Kata yetu hii ya Kiwalani pamoja na Minazi Mirefu ndio kata ambazo tulianza na DMDP, kwa sababu kama mnavyojua tatizo la jimbo la Segerea ni miundombinu, na tuliwaahidi wananchi kwamba tutakapochaguliwa tutaanza kazi na miundombinu, na ndio hivyo tumeshaanza, na tuko na watu wa DMDP, lakini pia tuko na TARURA na TANROADS. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kuweza kubadilisha barabara zetu ziweze kupitika, kutengeneza mifereji ya kupitisha maji ya mvua. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tumeanza nayo.
Akitoa maelezo juu ya mradi huo, injinia wa mradi wa barabara hiyo Sililo Joseph amebainisha kuwa barabara hiyo ina urefu wa kilomita 2.5 na unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 6.02.
Mheshimiwa Mbunge, hii barabara ina urefu wa kilomita 2.8 ambapo inaanzia Nyerere Road inaunganisha na barabara ya Tabata Segerea ambayo tunaijenga kwa kiwango cha lami, ambao mradi utachukua takriban miezi 9 kukamilisha, ambapo tumeanza tarehe 16 mwezi wa 11, tunategemea kumaliza tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Na pia kwa kipindi hiki tumekutana na changamoto ya mvua, lakini mkandarasi anafanya kazi vizuri na tunategemea tukimaliza mradi huu utakosti gharama ya shilingi bilioni 6.02 ambayo ndio budget ambayo imetengewa kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo mpaka saizi mkandarasi anaendelea vizuri na kazi na bado yuko ndani ya muda. Kwa muda ambao umepita mpaka saizi ni takriban siku 14 ambayo ni asilimia 5.8 ya mradi, lakini progress yake imeenda 6.98, kwa hiyo yuko mbele ya muda kwa asilimia 1.81.
Kwa upande wa ujenzi wa masoko, msimamizi wa UWP Mhandisi Mahobe Abduli ana haya ya kueleza.
Ni kweli soko limekamilika kwa kiwango asilimia 99.9 limeshakamilika. Na kama unavyoona hapa kwa juu unaona umeme tumeshaweka tayari. Kinachosubiriwa sasa hivi ni TANESCO waje kuunganisha mita iliyoandikwa jina la mmiliki ambayo ni Ilala. Kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi mita inayosoma ni ya mkandarasi. Lakini umeme upo, unaweza kuendelea wakaendelea na biashara. Yeah. Lakini kwa sasa hivi kinachosubiriwa ni hicho tu kilichobakia. Lakini kwa ukiangalia kiwango cha hapo kuna kisima kipo katika operation kinafanya kazi na wananchi wanachukua maji asubuhi na jioni, tunawapa bure. Borehole ya kisima ambacho kuna submersible pump ile ndani ambayo inapandisha maji kwenye matenki na kwenye vyoo inafanya kazi. Na kila asubuhi na jioni lazima tuwape maji ili kusudi kile kisima kiweze kugenerate maji mazuri kwa ajili ya kusafisha. Na kwa kesi ya choo kama choo kiko tayari, kipo katika operation, kinaweza kufanyika wakati wote kwa sababu maji yapo. Kwenye suala la kizimba cha taka kipo kimekamilika, na kuna sehemu ambao kwa ajili ya wafanyabiashara wale wanaokaanga kama samaki na kuku, na lenyewe eneo liko limekamilika. Na bucha zote na hizi bucha kama unavyoziona na zenyewe ziko tayari zimekamilika.
Salome Mwasamale, Bona TV.